Asante kwa ajili ya siku ya leo. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe pekee unastahili kuabudiwa, pekee unastahili kusifiwa. Ulikuja duniani ukafanyika mwili na tukauona utukufu wako, utukufu wa mwana pekee. Siku ya leo tena Bwana, tunatarajia na tunaomba na tunakusihi tukauone utukufu wako kupitia neno lako, neno la uzima, neno linaloumba, neno lililo hai, likalete badiliko ndani ya mioyo yetu, likalete uzima na uhai ndani ya mifupa na mawazo, likapenye katika kila ufahamu, kila tatizo. Mfalme, tukatoke tumeinuliwa, kwa sababu wewe uliye mkuu umezungumza na sisi. Ninaomba kwa ajili ya mioyo yetu ukailainishe, ili ile mbegu ya neno lako ikazame ndani, ikakue na ikalete matunda na badiliko. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na kanisa liseme amina. Hebu wewe uliyekuja ukitegemea muujiza siku ya leo, mpigie Bwana makofi. Mpigie Bwana makofi kwa sababu unatarajia kumsikia, kwa sababu unatarajia kubadilishwa, kwa sababu unatarajia kuponywa, kwa sababu unatarajia muujiza kutoka kwake siku ya leo. Hebu mtukuze Bwana kwa makofi yako.
Kupokea utukufu, wastahili
Wastahili, one more time. Unastahili. Wastahili ewe Bwana,
milele na milele.
wastahili ewe Bwana,
Mioyo yetu inasema wastahili wewe.
wastahili ewe Bwana,
Chukua utukufu wako.
pokea utukufu. Mpigie Bwana makofi mara moja tena unapokaa Jumapili hii ya leo. Mungu awabariki praise and worship. Ewa, safi kabisa. Hapo hapo. Tunataka tu sustain nini leo? Baraka, au sio? All right. Tunarudi kwenye somo letu la asili ya Mungu au asili ya uungu, divine imprint. Na siku ya leo tutakwenda kwenye kipengele cha tofauti. Baada ya kubarikiwa, linda moyo wako. Mwambie jirani yako, baada ya kubarikiwa, linda moyo wako. Tutasoma kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Tutatembelea milango mitatu, mlango wa 9, mlango wa 10, mlango wa 11. Mlango wa 9 tutapita tu kidogo, lakini tutadumu zaidi katika mlango wa 9 na mlango wa 11. Gideon, kama utaweza kunisaidia kusoma mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 9, nitashukuru. Mlango wa 9 Wafalme wa Kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9 kwenye tafsiri ya Neno. Thank you.
Inasema, Sulemani alipomaliza kujenga hekalu la Bwana na jumba la kifalme, na alipokwisha kufanya yote aliyotaka kufanya, Bwana akamtokea mara ya pili, vile alivyomtokea huko Gibeoni. Bwana akamwambia, nimesikia dua na maombi uliyofanya mbele zangu, nimeliweka wakfu hekalu hili ambalo umelijenga kwa kuweka jina langu humo milele. Macho yangu na moyo wangu utakuwa humo siku zote. Kwako wewe, kama ukienenda kwa unyofu wa moyo na uadilifu, kama baba yako Daudi alivyofanya na kutenda yote ninayoyaagiza kwa kutunza maagizo yangu na sheria, nitakiimarisha kiti chako cha utawala juu ya Israeli milele, kama nilivyomwahidi Daudi baba yako niliposema, hutakosa kamwe kuwa na mtu kwenye kiti cha utawala cha Israeli. Lakini ninyi au wana wenu mkinigeukia mbali na kuziacha amri na maagizo yangu niliyowapa na kwenda kuitumikia miungu mingine na kuiabudu, basi nitakatilia mbali Israeli kutoka nchi niliyowapa, nami nitalikataa hekalu hili nililolitakasa kwa ajili ya jina langu. Ndipo Israeli itakuwa kitu cha kudharauliwa na watu na kuwa kitu cha kudhihakiwa miongoni mwa watu wote. Ingawa hekalu hili linavutia sasa, wote watakaolipita watashangaa na kudhihaki wakisema, kwa nini Bwana amefanya kitu kama hiki katika nchi hii na katika hekalu hili? Watu watajibu, kwa sababu wamemwacha Bwana Mungu wao aliyewatoa baba zao Misri, nao wamemkumbatia miungu mingine wakaiabudu na kuitumikia. Ndiyo sababu Bwana ameleta maafa haya yote juu yao.
Hebu rudia mstari wa 8. Mstari wa 8.
Ingawa hili linavutia sana,
Ingawa hili,
ingawa hekalu hili linavutia sasa,
asante. Tafsiri nyingine anasema ijapokuwa nyumba hii imetukuka. Kwa hiyo kuna maneno mawili tunaona, kutukuka na kuvutia. Alafu anamaliziaje Gideon hapo baada ya kuvutia? Huo mstari wa 8.
wote watakaolipita watashangaa na kudhihaki wakisema, kwa nini Bwana amefanya kitu kama hiki katika nchi hii na kwa hekalu hili?
Asante sana. Siri ya kimungu. Baada ya kubarikiwa, linda moyo wako. Tunaona Mungu anakutana na Sulemani kwa mara ya pili. Mara ya kwanza anakutana naye, anamuuliza ni kitu gani unakitaka? Sema unachokihitaji. Ask whatever you want. Mara ya kwanza. Mara ya pili Mungu anapokutana naye anamwambia, kama ukitembea mbele yangu kama baba yako Daudi alivyotembea kwa unyofu wa moyo. Mara ya kwanza Mungu anakutana naye anamuuliza kitu gani unakitamani. Mara ya pili Mungu anakutana naye anamwambia kitu gani yeye Mungu anakitaka kwa Sulemani. Mara ya kwanza ilikuwa kuhusiana na hitaji la Sulemani. Mara ya pili ilikuwa Mungu anahitaji nini kwako. Kwa hiyo anamwambia, nimekusikia, maombi yako nimeyasikia, na nyumba hii kwa maana ya hekalu, Mungu anasema ataifanya iwe juu itukuke. Lakini sasa Mungu anaanza kumwambia vitu gani inabidi avifanye ili baraka ya kimungu idumu. Sema kudumu. Kuna jinsi mpiga keyboard akicheza, sijui kama utasikia, lakini nitajaribu kumuomba afanye hivyo. Fanya chord bila kukanyaga pedo. Usiache mkono sasa, toa mkono. Tumesikia sauti imefanyeje? Imekata. Kwa sababu wengi hatujui kwa nini mchungaji anataka kusema. Fanya tena mara moja. Achia. Kanyaga pedo, fanya hivyo ulivyofanya. Tumesikia sauti inafanyaje mara ya pili? Inaendelea. Sasa Kiingereza kuna neno nalitumia nimelipenda sana, inasema sustain. Hata hiyo neno la kitaalamu wanaita sustain. How do you sustain your blessings? Kuna mara nyingi sana Mungu ametubariki na vitu vya aina nyingi, lakini ile baraka haibaki.
Na haibaki, tuna visingizio vingi. Haibaki kwa sababu ya, haibaki kwa sababu uchumi, haibaki kwa sababu uchawi, haibaki kwa sababu nimesingiziwa, haibaki kwa sababu, lakini sio mimi. Mungu anamwambia Sulemani kuna vitu inabidi uvifate ili baraka ibaki. Si kwamba kwa sababu Mungu amekupa hiyo baraka itadumu bila wewe kufanya sehemu yako. Anamwambia kama ukitembea, sasa tuanzie hapo. Kama ukitembea kama baba yako Daudi, afu neno la Mungu linatumia Kiingereza, alitembea katika integrity of heart and uprightness. Yaani alitembea katika uadilifu na unyoofu wa moyo. Sasa twende kwa Daudi alivyokuwa. Wangapi tunamfahamu Daudi, mfalme Daudi? Toka Daudi anawekwa wakfu kuwa mfalme, right? Nimetumia neno sawa, si ndio? Anawekwa wakfu kuwa mfalme. Mpaka Daudi anakuja kuwa mfalme, Daudi tayari ameshakuwa na wanawake 7. Sema 7. Mke ambaye amekuja kuwa mke mkuu kwenye Biblia, Daudi anamuua mume wake. Yaani kwa maana Daudi anaua, Daudi anamchukua yule mwanamke, Daudi anamfanya kuwa mke wake. Lakini Mungu anasemaje? Tembea kama baba yako, kwa sababu alitembea katika uadilifu na unyoofu wa moyo. Mungu alichokuwa akikisema ni hiki: baba yako alikuwa mwanadamu. Ninachokutaka ukifanye, inabidi utembee katika moyo wa toba. Mungu hatuitii ukamilifu, Mungu anatuitia moyo wa toba. Ukisoma Zaburi ya 51, Daudi anasema niumbie moyo safi. In other words, Daudi anasema Mungu, nimepinda sio mchezo, mpaka huu moyo nilionao haufai, nahitaji moyo. Kwa anamwambia yule baba yako na madhaifu yake yote unayoyajua, alitembea kwa uadilifu kwa sababu alikuwa na moyo wa toba. Kwa maneno mengine alichokuwa anamwambia Sulemani, utakosea. Sulemani, utanikosea, na utakaponikosea ninakutegemea ufanye kama baba yangu alivyofanya, utubu na nitakusamehe. Kwa sababu tukiangalia kwa upesi tunaona unyofu wa moyo ninafanyeje? Integrity ninafanyeje? Mungu alishamwambia mfano wako ni nani? Daudi. Sasa sijajua wewe Mungu anakuambia mfano wako ni nani? Lakini standard ambayo Mungu anampa Sulemani ni nani? Ni muuaji na ni mzinzi. Najua Wakristo wengine tunaangalia chini, lakini hiyo ndio standard ambayo Mungu anampa Sulemani. Lakini huyo mtu kila alipokosea Daudi alitubu. Tukikimbia tu kwenye ile baada ya Daudi kumchukua mke wa Uriah, mke wa Uriah akapata mimba, akazaa mtoto, mtoto akaugua. Daudi aliomba na kufunga mpaka mtoto alipofariki. Nathan anakuja kuongea naye, kumwambia mtoto ameshakufa. Daudi ndio anainuka. Lakini kuinuka bado anakataa kula mpaka watumishi wake wanambembeleza kula. Sasa ile si hii tunaosema toba yetu ya kwamba Mungu nisamehe kwa makosa niliyowaza na makosa nisiyowaza, kwa mambo niliyofanya na kwa mambo ya kufikiri. Amen. Sio hiyo. Hii ni toba ya kumwambia Mungu, moyo wangu umepinda, niumbie mwingine kwa sababu huu hapa haufai. Huo ni moyo ambao Sulemani alikuwa anamwambia sasa, that's your standard. Na kuitia toba sikuitii ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, Mungu anakuitia toba. Mungu anakuitia toba. Our point number 1 says Mungu hubariki lakini anahitaji umlingane. Mungu anahitaji alignment. Na point yetu namba 2 ndio tumesema uadilifu si ukamilifu bali ni moyo wa toba. Na ukiangalia neno integrity ni moyo, kwa maana yake ni moyo usiogawanyika. Undivided devotion. Lakini tukiangalia katika face value, integrity inasema Mkamilifu, lakini ni undivided devotion. Point yetu ya tatu, kwa nini tufahamu asili ya mafanikio? Asili ya mafanikio ya kimungu. Sulemani alikuwa taswira ya mafanikio. He was a picture of success. Alimiliki, akatawala dunia iliyofahamika na akacommand ushawishi wa wakati ule. Ukienda kusoma, nitasoma kwa upesi sana kabla sijazama kwenye somo letu la siku ya leo. Ukisoma, nitasoma kwa upesi mistari michache ya mlango wa 10, alafu tutadumu katika mlango wa 11. Neno linasema, na malkia wa Sheba aliposikia habari ya Sulemani juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana, na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vito vya thamani. Alipomfikia Sulemani, akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Sijui wangapi mshawahi kuzungumza na mtu mambo yote yaliyokuwa moyoni mwako. Wapi washawahi kufanya hivi? Kama umeoa au umeolewa, mambo yote ya moyoni mwako yote. Sijui kama kuna mtu ashawahi kumzungumzia mwanadamu mwingine mambo ya moyoni mwake yote, hujabakiza hata moja. Wapo? Imagine jamaa alikuwa na influence kiasi kwamba mtu amefika anamwambia kila kitu cha moyoni mwake. Na alikuwa amwambii kwa sababu anataka kufunguka. Biblia inasema alikuwa anamwambia kwa sababu alitaka kumjaribu. Je, niliyosikia ni ya kweli? Lakini neno la Mungu linasema alipomwambia alijibu au alimfumbulia majibu yote ya maswali yake. And then mstari wa 4 unasema, naye malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani na nyumba aliyokuwa ameijenga, sikia mafanikio yake sasa, na chakula cha mezani pake na maofisa wake walivyokaa na kuhudumu kwao wahudumu wake na mavazi yao. Yaani mwamba alikuwa amejipanga katika kila sehemu. Chakula kilivyopangwa mezani, chakula cha aina gani, wahudumu wake, protocol yake ilivyokaa, sio tu protocol, wamevaaje. Alafu anaendelea kusema na wanyweshaji wake na sadaka zake za kuteketezwa. Sikiliza sasa hapa, hapa ni pa muhimu sana, ambazo alizitoa katika nyumba ya Bwana. Roho yake ilizimia. Roho ya nani ilizimia? Malkia wa Sheba. Kuna nyimbo tumezisikia zinasema I can't breathe without you. Na kuna watu tunawatextia tunawaambia I can't breathe without you. Lakini asubuhi tunaamka tuko hai. Sijai kuelewa. You can't breathe without them, lakini unaamka mzima wa afya. Kwa sababu kama huwezi nafikiri walitoa kwenye huu mlango hapa. Anasema roho yake ilizimia. Kiingereza anasema she was out of her breath. Watafsiri wengine wanasema umama alizimia. Wanatheolojia wengine wanasema alizimia. Yaani alishindwa kuelewa hekima ya huyu mtu. Sasa hekima yake, unajua tukisema hekima ya Sulemani tunaiangalia katika, tukisema hekima ya mtu tunasema au tunafikiri ni maongezi yake, kule kutatua matatizo kwake. Lakini hekima ya Sulemani haikuwa tu kwenye mazungumzo yake, ilikuwa katika utendaji wake. Sasa nina swali ambalo nataka nikuulize asubuhi ya leo, kwa sababu tumethibitisha hapa kwamba Sulemani alikuwa mtu wa hekima na alicommand influence katika dunia ya wakati ule. Kitu gani kinamfanya mtu awe attractive, awe mtu wa kuvutia? Na tunamwongelea Sulemani, kwa hiyo nitasema mwanaume. Kwa hiyo unaruhusiwa kujibu kwa sauti. Ibada ya pili walikuwa wanaona aibu kidogo, walikuwa wanajibu wanafikiri ni jibu ambalo halijaokoka, lakini nimeuliza tu swali kwa sababu Biblia inatuambia kitu hapa. Mtu wa kuvutia anavutia kwa sababu gani? Kitu gani kinamfanya mtu awe mtu wa kuvutia? Attractive person au attractive man. Kwa nini mtu anavutia? Unaweza ukasema kwa Kiswahili kwa sauti. Kwa nini mtu anavutia? Nitaanza. Mwanaume mrefu. Biblia inasema Sauli alikuwa Si ndio alisema hivyo Sauli au nimeongea vitu. Alikuwa mrefu wa kimo, si ndio? Sababu nyingine nawasaidia. Kabla sijaanza kumtaja Nuru, kabla sijaanza kumtaja Esther, Rita, namuona Margaret amekaa huko, namuona AJ amekaa hapa. Nawataja tu wote. Sema chochote. Anavutia mtu kwa sababu gani? Mweusi. Amesema cha kwake, msimcheke. Amesema cha anavutia mtu kwa sababu gani? Anavovaa. Asante sana. Unaona majibu alivyokaa tofauti eh? Anavutia mtu kwa sababu gani? Personality. Asante sana. Personality, anavovaa, mweusi. Huku ndo sijapata jibu. Nahitaji majibu mawili. Kuna sehemu nataka niseme kitu. Anavyojiwasilisha. Huyu Mswahili sana, linguistic. Linguistic. Sio Mswahili, linguistic. Anavyojiwasilisha, au anavyojibeba, si ndio eh? Lingine moja, natafuta moja. Yes. Imeisha hiyo. Pesa. Sema pesa. Sasa asubuhi nikasema pesa, watu wakaona kwa hiyo sisi ambao hatuna pesa. Ngoja nikwambie pesa ilivyo. Ngoja nikwambie pesa ilivyo. Ukiwa na gari unahitaji pesa kwa sababu unahitaji kuweka mafuta, si ndio? Tumeongezewa buku sasa hivi, si ndio? Kwa hiyo gari lolote unaloendesha unahitaji pesa. Ukiwa na nyumba, hata una nyumba Masaki, umenunua, umeilipia kila kitu, unahitaji pesa kwa sababu unahitaji kulipia luku, watu wa bustani, wifi. Kwa hiyo lazima uitumie pesa ku maintain nyumba. Kwa hiyo whether una pesa au hauna pesa unahitaji. Kwa hiyo sio offended kwamba kwa hiyo tunahitaji pesa sisi ambao tuko maskini. Kila mtu anahitaji pesa. Asante sana. Now, kitu gani kinamfanya mtu awe attractive? Kitu cha kwanza kabisa ambacho sasa tunakuja kwenye ile appearance ya kwanza ya Sulemani na Mungu. Kitu kinachomfanya mtu awe attractive ambacho kinazalisha kila kitu tulichokisema ni kitu tunakiita intellect, akili. Suleiman aliposema Mungu naomba wisdom, alijua hii wisdom itazalisha kila kitu ambacho mwanadamu anakihitaji. Nikatoa mfano asubuhi nikasema kwa wadada, kuna mtu atakusalimia kwa ujasiri kiasi kwamba utaangalia chini kwa aibu. Akusalimia, dada, habari za leo mzuri. By the way you look so nice. Alafu ameondoka. Wewe unaona, oh my gosh, yule kaka jamani. Kwa sababu gani? Yaani amekuja tu kwa ujasiri. Na huyo mtu hajaja kwa ujasiri kwa sababu eti ana hela sana. He knows who he is. Anajiwasilisha, anajua yeye ni nani. Akili yake inampa kuwasiliana vizuri na watu, na alikuwa hahitaji chochote kwa huyo dada. Yeye ndivyo. Kwa hiyo hiyo yenyewe inakupa sasa kitu kinaitwa influence. Kwa sababu you know how to talk to. Ngoja nikwambie kanuni moja tu hii. Sasa hii sio kile kitabu chetu cha Law of Attraction, sio kile. Si mnakijua kile kitabu? Hii sio kule. Tunasema hapa Divine Order of Attraction, tunaanzia hapa. Nitasoma Kiswahili na Kiingereza. God gives wisdom. Mungu anatoa hekima. Alafu ile hekima inaumba jinsi yako ya kufikiri. Ngazi ya pili. Alafu kufikiri kwako kunatengeneza jinsi unavyoishi. Thinking shapes your movement. Maana yake how you operate. And then kutokea hapo, how you operate, movement attracts influence, inavutia ushawishi. And then kutoka hapo sasa ushawishi unatengeneza mali. Kwa hiyo Sulemani alikuwa kwenye hili eneo. Queen of Sheba wala wafalme wote walikuwa hawakuja kumuona Sulemani kwa sababu Sulemani alikuwa handsome. Ndio maana nimeanza na word attractive. Walikuja kwa sababu jamaa alikuwa na akili isiyo ya kawaida. Mchungaji, unaelekea wapi? Kila mtu aliyeko mahali hapa kuna kitu ambacho Mungu amekiumba ndani yako, something that is embedded in you. Kuna qualities ambazo wewe pekee duniani ndio unazo, na kwa sababu Mungu amekuumbia hiyo quality, anategemea kutokea kwenye hiyo quality Uzalishe. Ndio maana alisema Mwanzo 1:28, tunarudi kwenye divine imprint. Alisemaje? Mungu akawabarikia na kusema, zaeni mkaongezeke, mkaimiliki. Neno pale ni kusubdue. Hatusubdue kitu ambacho si pinzani. Sijui kama mnanielewa eh? Unakisubdue au unakimiliki kitu ambacho lazima kitakupinga wewe kukimiliki. Kwa Mungu anaanza kukwambia jinsi ya kuishi katika dunia hii, mwanangu, inabidi upambane ule upinzani ambao unakuja mbele yako ukaumiliki. Paulo akakimbia kutupa andiko akasema, hatushindani kwa jinsi ya mwili, silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo tayari Mungu alikuwa ashaanza kutuambia ili ufanikiwe lazima umiliki. Na kumiliki maana yake kuna vitu vya kulazimisha katika maisha yako ili umiliki. Sasa Sulemani tayari anamiliki na anatawala. Kwa tayari Sulemani anayo baraka ya kimungu. Swali linakuja sasa, ile baraka ya kimungu itadumu? Ile ndoa Mungu alionipatia itadumu? Ile kazi Mungu alionipatia itadumu? Now, swali kubwa mara nyingine, kwa mfano tukija kwenye eneo la kazi au biashara au mali, sio vile vitu kuendelea kubaki, vinaweza vikabaki, lakini hata vikibaki unavienjoy. Halo. Vipo, lakini unaweza ukawa vipo na hauvienjoy. Mali ipo lakini hauenjoy. Ndoa ipo lakini hauenjoy. Watoto wako lakini kwa sustainability si kwamba tu zipo, zinaweza zikawepo. Na shetani saa nyingine anatukamatia hapo. Ndoa ipo, watoto wapo, kazi iko, biashara iko. Swali ni kwamba do you enjoy? Gidi, unamkumbuka rafiki yetu? Una enjoy? Anaitwa nani? Isaya. Isaya bwana, jamaa mmoja alikuwa anasoma Muhas. Yaani ukikutana naye mtaongea, mtaongea, atakutana na rafiki zake wanaongea. Yaani akitaka kuwauliza mnaendeleaje au mnafurahia maisha, akamwambia mna enjoy? Mwambie Isaya nimemsalimia. Nilikuwa napenda sana nikimuona. Yaani Isaya utaongea naye kidogo afu atakwambia una enjoy? Swali nikuulize sasa hivi, una enjoy baraka ambayo Mungu amekupatia? Kwa wengine wetu no. Ila kwa nje tunashamiri, ila ndani yetu tunateketea. Nje kila mtu anaona tunafanyeje? Nimekwambia baraka zipo, lakini ndani tunafanyeje? Tunateketea. Sulemani anaambiwa na Mungu, niliwatoa Misri. Na ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ule mlango lazima niupate hapa sasa hivi kabla sijaendelea, maana ni wa muhimu sana. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 12 mpaka 14, neno la Mungu linasema hivi: angalia utakapokuwa umekula, sikiliza, na ukushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Alafu anasema hivi, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka. Come on somebody, zaeni mkaongezeke. Alafu anasema na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka. Anasema hivi, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Anasema mstari wa 14, basi hapo moyo wako usiinuke. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu hapo ndipo itokapo chemchem ya uzima. Na akisema moyo anasema ufahamu. Anasema angalia ufahamu wako usijiinue. Usijiinue kwa nini? Ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa kutoka nchi ya Misri katika nyumba ya utumwa. Kila mtu kuna sehemu ametoka. Kwa hiyo hapo anasema kuwa makini. Pointi inayofuata anasema mafanikio yanaweza kukutenganisha na chanzo chako. Now, naomba niki highlight kitu hapa mapema kabisa kabla tujaendelea mbali. Siongelei mafanikio kama adui. Tuanzie hapo.
Mafanikio sio shida, pesa sio adui, kuzidishiwa sio shida. Shida ni moyo uliogawanyika, moyo uliojigawa. Sehemu iko kwenye mali, sehemu iko kwenye baraka nilizopewa, and then sehemu iko kwa Mungu. Mafanikio sio tatizo, pesa sio tatizo. Vitu ambavyo tunavimiliki ni vizuri na ni nyenzo nzuri katika maisha yetu, lakini swali ni kwamba mioyo yetu iko wapi tunapozidishiwa, tunapoongezewa, tunapoonekana tumetoka na tunafaidi? Mioyo yetu inaenda wapi? Pointi inayofuata inasema usiabudu. Sema usiabudu kile alichokupa Mungu. Warumi 1:25 anasema kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakasujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele. Kile Mungu alichokupa hakitakiwi kuwa mbadala wa yeye. Yaani ile baraka ambayo Mungu amekupatia haitakiwi mbadala wa Mungu. Hajatupatia baraka ili sasa baraka zimreplace Mungu. Kuna kipindi nilishai kutoa mfano wa mtu ambaye amepata baraka ya nyumba. Kwa sababu mchungaji, unajua nilibarikiwa ninakaa siku hizi niko Mbweni au niko Bunju. Unaabudu wapi? Mchungaji, unajua kule nilipohamia ni mbali sana na Hope City. Sawa sawa. Unaabudu wapi? Nikipataga si Jumapili, nikipata sehemu ya kwenda huwa nakwenda, lakini bado sijapata kanisa. Ila wewe ndo tulikuombea nyumba, si ndio? Ila sasa unasemaje? Nipo. Yaani unakuwa bosi fulani kwa Mungu. Kwamba nilichokihitaji nimekipata, Mungu bye. Sio kwamba nataka uwe Hope City, mimi nataka moyo wako ukae karibu na Mungu. Tutaenda sehemu nitakuonyesha kitu kwa nini. Kwa hiyo wamebadilisha, Biblia inasema kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele. Na ni kwa nini inakuwa rahisi kwa sisi mioyo yetu kukimbilia na kuziangalia na kuzisujudia baraka kuliko yeye aliyetubariki? Kwa sababu hii ya pointi iliyofuata, tutakaa hapa kidogo, kwamba mafanikio huvuta watu. Mtu aliyefanikiwa is attractive to many. Na ukiwa attractive to many, mjini unaitwa doni, si ndio? Hey! Jamani, kwani ninadanganya? Mtu aliyefanikiwa hahitaji vitu kwa watu wengine. Yeye saa nyingine anaonekana ndo mtu wa suluhisho. Huwezi kuona mtu amefanikiwa anaomba lift au anaomba vocha. Mtu aliyefanikiwa anatoa taarifa. Mchungaji, nakuaga, nitakuwa naelekea Dubai kwa wiki mbili, alafu toka hapo kuna seminar naenda kufundisha Australia ya entrepreneurship, nitakuwa New Zealand kwa siku mbili. Niombeni sana, niombeni. Nachoka sana ninaposafiri kwa first class. Inachosha. Inachosha. Ila niombee, niombee. Anatoa taarifa. Tunamuita doni mjini, si ndio? Huyo ni mtu aliyefanikiwa. Sasa akishakuwa hivyo, kuna watu wanaona hii level mwanangu sio ya nyinyi kuombaomba. Mnamwambia siku 30 nije kuomba nini mimi nimeshapata. Sijui kama unanielewa lakini. Na alipata kwa Mungu. Na mimi nakuja kuomba nini? We gari yangu unaijua mwanangu, naiwashia hapa gari iko getini. Ndio yule mtu atakwambia, samani nimesahau Biblia yangu kwenye gari. Naomba fungua. Nishafungua, nenda tukachukue. Ukitoka litajifunga lenyewe. Anakuelezea alivyo. Alafu anakuja kuomba na siku 30. Kwa lipi? Anasema Sulemani mafanikio yake kwa mwaka mmoja alikuwa akipewa, sema akipewa zawadi. Sasa hapa sijui kama nitaweza kuitafsiri katika pesa za Kitanzania. Kwa mwaka Sulemani alikuwa akipata equivalent zawadi ambazo wafalme walikuwa wakizileta zilikuwa dola bilioni 4. Kwa mwaka huu Hizo sio kodi, sio mshahara, sio kipato cha mfalme. Hizo zilikuwa zawadi. Yaani jamaa alikuwa amemkubali kiasi kwamba watu walikuwa wanakuja na dhahabu. Alafu wanasema katika uchumi ule, kwa sababu alikuwa anapewa goldi nyingi, shaba ikashuka thamani. Yaani jamaa alipata pesa kiasi kwamba stock exchange wakati ule ikashusha shaba, ikasema shaba haina maana. Kwa nini? Kuna mwamba anaitwa Sulemani. Sijui kama unajua utajiri, lakini yaani unakuwa tajiri mpaka stock exchange ina adjust kwa sababu yako. Sijui kwa utajiri ushakukuta Tanzania au hata Elon Musk hajawahi kubadilisha stock exchange rules. Zinabakia pale pale rules za siku hizi. Lakini wao wanakuambia shaba nini? Shaba. Da, unaona mwanangu, silver. Si ndio? Fedha, shaba. Hiyo hiyo. Ilipoteza thamani kwa sababu ya influence. Sema influence. Sasa kosa likaje? Kwa sababu you are more influential, kutokana, sema kutokana na alichokupa Mungu, ile influence sasa ikawa ibada kwake. I'm so influential, si ndio? Not only rich. Sasa utajiri tushavuka. Eneo la utajiri tumefanyaje? Sasa hivi nina command influence of the world. Na ikisema known world, zamani zile kulikuwa kuna empires. Persian Empire, Greek empires, whatever empires zilizokuwa wakati ule. And then ile influence sasa ndio ikawa attractiveness yake kwa watu. Na tunakwenda sasa kwenye mlango, naomba twende mlango wa 11. Mlango wa 11, twende mstari wa kwanza. Twende mpaka 14, mlango wa 11.
Nasema, mbali na binti Farao, Mfalme Sulemani aliwapenda wanawake wengi wa kigeni,
Wanawake wengi wa, naomba highlight hiyo, wengi wa kigeni. Endelea.
wa Moabu, wa Amoni, wa Edom, wa Sidon na Wahiti. Walitoka katika mataifa ambayo Bwana aliwaambia Waisraeli, msije mkaoana nao, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu mgeukie miungu yao. Hata hivyo, Sulemani akakaza kuwapenda.
Akafanyeje? Kwa hiyo umetumia lugha sasa hivi kabisa. Mwamba akakaza. Hii nimeipenda.
Alikuwa na wake 700, binti za uzao wa kifalme, na masuria 300. Nao wake zake wakampotosha. Kadiri Sulemani alivyozidi kuzeeka, wake zake wakaugeuza moyo wake kuelekea miungu mingine, na moyo wake haukujitoa kikamilifu kwa Bwana, moyo wake haukujitoa kikamilifu kwa Bwana Mungu wake kama ulivyokuwa moyo wa Daudi baba yake. Sulemani akafuata Ashtorethi, mungu wa kike wa Wasidoni, na Moleki mungu wa Waamoni aliyekuwa chukizo. Kwa hiyo Sulemani akafanya uovu machoni pa Bwana, hakumfuata Bwana kikamilifu kama alivyofanya Daudi baba yake. Kwenye kilima mashariki mwa Yerusalemu, Sulemani alijenga mahali pa juu pa kuabudia Kemosh mungu wa Wamoabu aliyekuwa chukizo, na kuabudia Moleki mungu wa Waamoni aliyekuwa chukizo. Akafanya vivyo hivyo kwa wake zake wote wa kigeni ambao walifukiza uvumba na kutoa dhabihu kwa miungu yao. Bwana akamkasirikia Sulemani kwa sababu moyo wake uligeuka mbali na Bwana Mungu wa Israeli aliyekuwa amemtokea mara mbili. Ingawa alikuwa amemkataza Sulemani kufuata miungu mingine, Sulemani hakutii amri ya Bwana. Kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa huu ndio msimamo wako na ukushika agano langu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitakunyang'anya ufalme na kumpa mmoja wa walio chini yako. Hata hivyo, kwa ajili ya Daudi baba yako, sitafanya jambo hili wakati wa uhai wako. Nitaurarua Kutoka mikononi mwa wanao, lakini pia sitaurarua ufalme wote kutoka kwake, bali nitampa kabila moja kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu na kwa ajili ya Yerusalemu ambao nimeuchagua. Kisha Bwana akamwinua adui dhidi ya Sulemani, Hadadi Mwedomu kutoka katika ukoo wa Edomu.
Asante sana Gideon. Bwana akamuinulia Suleiman adui. Mungu anamwambia mstari wa pili, kwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Alafu neno la Mungu anasema Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700. Sasa hapa turudi taratibu kwenye somo letu. Shida ilikuwa sio wanawake. Tuanzie hapo kwanza. Shida ilikuwa sio, Biblia imesema walikuwa wanawake wa nasema hivi kwa sababu wakati huu wa Suleiman, wakati wa Agano la Kale, Mungu alikuwa amewaachia Waisraeli kwa sababu Biblia inasema kwa sababu ya mioyo yao iliyoasi kuwa na wake wengi, si ndio eh? Kwa hiyo tunaanzia hapo, watumishi wa Bwana. Msije mkasema mchungaji leo ametufundisha kwamba unaruhusiwa kuoa wake. Ibada ya pili niliwaambia leo nitafundisha, wala sina haraka. Haturuhusiwi kuoa wake wengi, si ndio eh? Nasema kwenye context ya scripture ilikuwa ni sawa kuwa na wake wengi. Na ndiyo maana neno la Mungu lina highlight akaoa wanawake wa kigeni ambao Mungu alisema usiwaoe na wasije kwenu. Neno la Mungu limetumia foreign wives. Kuna kitu kinaitwa foreign object. Foreign object tunasemaje Esther Kiswahili? Kitu cha kigeni, si ndio eh? Kitu cha kigeni. Mwaka juzi kama sikosei, mwaka juzi, yes. Mdogo wangu alipata shida ya appendix. Kama siku mbili siku tatu tulikuwa tujui kitu gani kinaendelea. Kula hiki, labda tumbo, labda sumu ya tumbo, hivyo na hivyo na hivyo. Eventually Neema akamwambia, mguu wako wa kulia vipi? Unaweza? Akamwambia, siwezi hata kuunyanyua. Akamwambia twende hospitali sasa hivi, una shida ya appendix. Kufika hospitali wanamwambia, mwanangu, appendix yako imeshapasuka. Sasa sisi tunaambiwa hiyo habari, hiyo ni siku ya tatu na maumivu ya tumbo. Kwa wote tunapigwa na wasiwasi, hatujajua ilipasuka siku ya kwanza, siku ya pili au siku hiyo. To make a long story short, wakamuingiza theater operation kwa sababu tayari kila kitu kilikuwa kimepasuka na zile tunasema hizo foreign objects zilikuwa tayari tumboni, si ndio eh? Kwa hiyo walichokifanya ilibidi wazoe ule utumbo kuweka pembeni. Walifanyaje mimi sijui, mimi sio daktari, hao ndio maelezo tuliopewa. Anyways, kuweka pembeni, safisha na kutoa kila kitu kule ndani, si ndio? Kabla hawajarudisha ndani, ikabidi wasafishe utumbo, waurudishe ndani, wakamfunga tumbo. Now, kitu daktari walichomwambia nakumbuka, wakati yeye hata yuko na wengi ajui kama amerudi vizuri au hajarudi. Daktari akasema hivi, akawa anaongea na Gideon lakini akasema hata kama hatasikia mwambie atakuwa na maumivu makali sana katika wiki na siku 10. Tukajua anaongelea mpasuko, akasema no, sio kwa sababu ya mpasuko, ni kwa sababu tulipofanya surgery na kusafisha kuna vitu vya kigeni vilitambulishwa ndani ya tumbo lake. Pamoja na kwamba mikono yao ilikuwa misafi, pamoja na kwamba kila kitu kilikuwa sterilized, lakini kuna vitu vya kigeni vilikuwa introduced. Kwa akamwambia yale maumivu, tumbo linajaribu kupingana na kitu chochote cha kigeni ambacho kiko ndani. Kwa akamwambia utashikwa na maumivu makali sana. Wakamwambia hautaweza kula mpaka tumbo lako lizoee ile hali ya kawaida. Ukisikia kiu, kula ice.
Mungu anamwambia Sulemani, wanawake wa kigeni. Maana yake ni kwamba unapo introduce vitu vya kigeni kwenye maisha yako, mwanangu, vitakuumiza vibaya sana, kwa sababu vitu vya kigeni haviendani na asili yako ya Mungu. Yaani kuna vitu katika maisha yako havitakubali ana na wewe, kwa sababu DNA yako na vitu vya kigeni ni tofauti. Tunaona hawa wanawake wanakuja kama wanawake, wamevaa magauni kama wanawake, lakini ni wanawake wa yaani wakija wakitembea wangekaa hapo usingejua huyu Muisraeli huyu Muegypt. Lakini Biblia inaita wa kigeni kwa sababu walikuwa wanakuja na vitu vya kigeni. And then lo and behold, neno la Mungu linatuambia wakaanza kwenda kwenye ibada zao. Kwa hiyo naamini kabisa wanaenda kwenye ibada zao. Kuna siku moja atakwambia, baby, leo twende yote. Jawaza kwambia, mwanangu, leo naenda Yerusalemu kuabudu Yehova. Lakini wewe una upendo. Mimi kila siku naenda kanisani mwenyewe. Jamaa akaanza na Ashtoreth. Naamini ameenda pale akakuta ibada imepamba moto, akasema, mfalme, hatuna keyboard hapa. Ipi? Hatuna RD 200. Ah, tutachukua. Mfalme, unajua hata speaker zetu hazifanyi kazi sawa sawa. Weni. Mchungaji, unaona madhabahu yetu ya mabati, tawajengea. Biblia inasema akajenga madhabahu ya Ashtoreth. Sasa nikwambie kitu kuhusu madhabahu. Ukijenga madhabahu lazima ufanyeje? Lazima ufanye ibada. Huwezi kujenga madhabahu usifanye, lazima ufanye ibada. Sasa twende. Nimekwambia Sulemani alifata ushawishi wake na akaufanya ushawishi wake kuwa Mungu, kitu ambacho kimemtokea ikamtokea sasa, na yeye akaanza kushawishiwa na vitu vya kigeni. Tunaona kabisa sasa neno la Mungu linatuambia akajenga madhabahu ya Ashtoreth, au kwa jina lenyewe la asili yao ni Ishtar. Huyu Mungu huyu ni Mungu wa uzazi, ni Mungu wa ngono, na ni Mungu tunasema wa identity confusion. Nikisema identity confusion unafikiria nini? Hii ni identity confusion tunasemaje, Esther? Identity confusion. Identity ni utambulisho, si ndio? Alafu confusion ni, kuna kitu nataka nikiseme, kwa nataka nipate Kiswahili kizuri. Kuchanganyikiwa, lakini sio kuchanganyikiwa, ni kuto kufahamu utambulisho wako. Labda niweke hivyo. Huyu Mungu ni Mungu ambaye anakufanya usifahamu utambulisho wako. Na ndiyo maana sasa kuna vitu ambavyo tukivisoma kwenye Biblia tunaona kama hivi ni vitu vya zamani, vilikuwepo kwenye Biblia zamani. Sasa nikwambie hivi, ili pepo lipo mpaka sasa hivi. Na kama sijui kama umelisikia, linaitwa LGBTQA+, something like that. Ni lile pepo ambalo unakutana na mtu ambaye ulisoma naye shule, Dorcas, mmesoma wote high school, kaka ana ndevu kama zote. Dorcas unamsalimia, how are you? Anakuambia I'm fine, sasa hivi mimi najisikia mwanamke. Unasema wewe tulisoma wote, mbona? Anakuambia no, I feel, I identify, anakusema, si ndio? Najitambulisha kama. Sasa kwa sisi tunaweza tukacheka tukafikiri ni utani, lakini hili ni dude ambalo limethibitishwa katika nyanja za kimataifa. Msemaji miaka mitatu minne iliyopita, msemaji wa US Army alikuwa anaitwa mtu anaitwa Rachel Levine. Ni lidume limevaa sketi na ndevu, lakini linaitwa Rachel. Ukiliona lile dude mwanangu unalikimbia. Ushakuona mwanaume amevaa nguo ya kike? Shoulder zake mwanangu zikubwa kwanza zinatisha. Alafu anasema she. She yupi? Nikasema nyinyi ndio mmesoma ulimwengu wa kwanza. Kutokea hapo msemaji wa Air Force, jamaa mrefu like 6 feet tall. Dume kabisa, nao anaitwa jina la kike, afu anajiambia kama she. Na ndio watu tunataka kuwa emulate.
Mimi sina mambo ya Kiswahili, mimi na mambo ya Kizungu. Haya ndo hayo mambo ya Kizungu. Si ndio tunasemaga hivyo? Usiniletee Uswahili bwana, mimi na mambo ya Kizungu. Jamani, tukisoma neno la Mungu tusilisome kama ilitokea BC au tunasema AD huko zamani. Huyu Mungu mpaka leo yupo na anafanya kazi. Ukijenga madhabahu utaiabudu tu. Kuna ushuhuda mmoja niliupewa na usikusema asubuhi. Tunaenda kanisani kipindi kile, baba mmoja, tulikuwa wote jimbo moja inaitwa Missouri, na sikujua kama tulikuwa kanisa moja. Baadaye nilipokuja kumwambia nilikuwa James River Assembly, akasema James River Assembly nilisali pale. Nikamwambia nilikuwa kwenye production team. Tukaanza kuliongelea kanisa na nini, na akaniambia na watoto wangu hapo Hope City wawili, wa kike na wa kiume. Akaniambia wa kiume anampenda sana Mungu. Nikamwambia nimeshakutana naye Jake. Nampenda sana Mungu na mke wake, tuko naye kwenye group, nakutana naye kila siku. Akaniambia muombee binti yangu. Nikamwambia kwa nini? Akasema alipata church hurt. Alikuwa missionary, akaumizwa na kanisa, sasa hivi aende kanisani. Nikamwambia okay sawa. Nikakutana na kaka yake. Nikamwambia bro, vipi? Sister shida gani? Mzee amesema nimuombee. Akaniambia kaa chini tuongee. Akaniambia dada yangu amemwacha Mungu. Sasa kilichonishtua kimoja, akasema hivi, dada yangu amemwacha Mungu kiasi kwamba anampush mtoto wake mdogo awe transgender. Hii si hadithi ya kwenye gazeti. Hii sio hadithi ya kwenye mtandao. Huyu ni mtu naongea naye ana kwa mama mzazi ambaye alikuwa kama mimi na wewe hivi, anampush mtoto wake awe transgender. Now, ngoja niseme kwa sababu leo nimesema siondoki, kama mtaniacha kanisani ni sawa. Transgender manake ni hivi. Kwanza, mwanamke ambaye anatakiwa aanze kubadilika kuanzia miaka 13 au 14 anapigwa sindano zinaitwa hormone blockers. Twende taratibu hapo. Ili yale mabadiliko ya kibinti yasifanyeje? Yasitokee. By the time mwanamke au huyu binti akifika miaka 18 ndo anakwenda hospitalini kufanyiwa surgery zote ili aonekane kama mwanaume. Twende taratibu hapo. Now, kuna mabinti ambao sasa hivi wana miaka 28, naona testimony zao, wanasema ninajuta wazazi wangu kunipush kwenye hali. Ila ukiwaona wana vifua kama vyangu, mikasi kama yote. Wanalia. Wanasema jamani, ongeeni na watoto wenu, haya mambo yasiwakute. Ashtoreth, identity confusion. Ili lidude linafanya kazi kwa wale ambao ni walimu. Wameweka bendera darasani. Viti vya walimu wa kule, ukiingia darasani yuko karibu na ukuta kwenye kona. Nyuma kawaida inakuwaga bendera ya taifa au ramani ya dunia. Sasa hivi wameingia tabia ya kuweka, siku hizi unajua kila kitu ni TikTok, si ndio? Wanaweka dawati and then kuna flag yao moja mbaya sana. Yaani rangi ile sijui wameitoa pepo kwenye pepo gani, sijui shetani gani aliwapa ile rangi. Na wale walimu wanachokisema, tuta make sure watoto, wanasema watoto wetu, ambao sio watoto wetu, ni mfano umepeleka watoto shule, wanaita watoto wetu, wanajua hizo herufi zote nilizokutajia, LGBTQIA bla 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 bla. Nikamwambia wanangu, chonde chonde, na shuleni nikawaambia walimu, mna darasa lolote la haya mambo, wanangu watatoka. Mwanangu akae kwenye darasa lolote. I don't care kama utaona niko backward, utaona Mwafrika, hujui Kiingereza vizuri, hakai mwanangu kwenye Mungu wa Ashtoreth. Sasa kuna siku nikasema Hope City, tukiwa Tanzania tunaangalia wa mambo yako mbali na sisi, hayatafika Tanzania. This is Western cultures. Mambo yenu kwa Wamarekani. Wao kwani walifikiri atafika? Kwa unafikiri ameanza lini haya? Hayana hata miaka 10. Lakini sasa hivi yako kila eneo unaloliona. Utakacho sanamu utakayoitengeneza au madhabahu utakayoitengeneza itabidi tu uabudu. That's the danger ya kutengeneza sanamu na kuwa influenced na mungu wa kigeni. Anamwambia nao, nikasema asubuhi, Sulemani alikuwa na haki ya kuwa na mwanamke yoyote wa Kiyahudi. Nao si sasa, msije wanaume mkatoka hapa kwa sababu mchungaji amefundisha vitu vya maana sana kanisani. Sio wanaume, sio sasa. Lakini kipindi hiki alikuwa na ruksa ya kuwa na mwanamke yoyote wa Kiyahudi. Mungu alichokataa alisema usiwe na mwanamke wa kigeni kwa sababu watageuza moyo wako. Linda sana moyo wako kuliko vyote. Huwa tunadharau nguvu ya influence. Nimesema asubuhi mfano, watu wengine watasema bila akili mimi siwezi kutapeliwa kijinga. Tunasemaga huo msemo, si ndio? Mimi na siwezi kutapeliwa kijinga. Yeremia 17:9 anasemaje? Moyo wa mwenye dhambi ni mdanganyifu kuliko vyote, si ndio? Moyo wa nani? Moyo wa mwanadamu ambaye ni mlokole aliyeokoka, aliyejazwa na Roho Mtakatifu, moyo wake ni kuliko kitu chochote. Afu nasema huo moyo una ugonjwa wa kufisha. Sasa sisi tukikaa na watu wengine tuna assumption ya kuwafahamu watu. Hatusemagi hicho kitu, eh? Tuna assumption ya kufahamu, yule jamaa anamfahamu, umjui wala umfahamu. Humjui na wala. The assumption is I know you kwa sababu rafiki yangu. Or I know you kwa sababu nimesikia kuhusu wewe. Au I know you kwa sababu nimekustudy. You don't know nobody. Na ndio maana neno la Mungu linasema, ukisoma kitabu cha Yoshua, Yoshua anasema mimi na nyumba yangu. Sema mimi na nyumba yangu. Anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Anawaambia Waisraeli chagueni vile. Yaani maana yake hivi, oya, nyie mtakachokifanya sio juu yangu mimi, ila mimi binafsi. Mtakachoamua nyinyi mimi sijui, ila mimi. Sasa hiyo ndo lifestyle inabidi wewe uishi. Hata wale rafiki zako ambao mwanangu mmeshibana, kuna wakati inabidi uwaambie sikiliza, mimi sijui unafanya nini hapo, ila mwanangu mimi hapana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Wewe chagua utakachokifanya fresh, ila mimi. Yaani nakujua, napokujua, lakini kuna sehemu inabidi ufike uchore mstari. Sasa Sulemani alishindwa kuchora mstari, bebi zikawa nyingi. Akaanza wa kwanza. Bebi juzi nani umemtoa umempeleka kuchinja ng'ombe, mimi bebi unipendi. Umenitoa Misri mpaka hapa. Mimi hata sikutaka kuondoka. Mwamba akaona mbona bebi zinazidi. Huyo kaenda akajenga Mungu wa kwanza. Hakuishia hapo. Twende kwa Mungu wa pili. Nilishindwa kusema miungu hii asubuhi. Mungu wa pili anaitwa Milkomu. Huyu ni mungu wa Waamoni, maana yake ni mfalme. Akajenga sanamu au madhabahu ya mungu wa pili. Huyu ni mungu wa mamlaka. Unaona vitu anavyoviachilia vimtawale. Wewe umeambiwa, ndio maana nasema divine imprint, asili ya uungu. Mungu akawabarikia na kusemaje? Zaeni mkaongezeke, mkafanyeje? Mkamiliki na kutawala. Sema kumiliki na, ila yeye he's giving up kutawala na kumiliki kwa mungu wa Milkomu, kwa sababu ni mungu wa utawala. Kwa anajivua utawala wa kimungu, anampa mungu wa huyu ni mungu wa utawala, ni mungu wa royal dominion. Huwezi kumwabudu mungu mwingine wa utawala afu ukabaki mtawala mwanangu. Unamwabudu mtawala unakuwa mtawaliwa. Oh, hey. Nimesoma maana yani loyalty ya Sulemani kutoka kwa Mungu kwenda kwa mke wa huyu ambaye ndio Milkom, mungu wa pili, mungu wa utawala. Hakuishia hapo. Na nikisema kwa maana ya leo huyu mungu wa Milkom leo ni nini? Naweza kusema mchungaji unaongelea nini leo? Tunaongelea ajira zetu au kazi zetu zaidi ya Mungu. Yaani tunakimbilia nini?
Vile vitu ambavyo vinatupa mkate vinakuwa sasa Mungu wetu. Kazi, biashara, vyote ambavyo vinatufaidisha vinakuwa Mungu wetu. Baada ya huyu Mungu anaenda anajenga sanamu nyingine ya Mungu wa Kimoshi, Mungu wa Moabu. Sasa huyu Mungu ndo kidogo alinichanganya. Mungu kwa herufi ndogo sasa. Huyu anaitwa ni Mungu wa kusubdue. Kusubdue ni nini? Sikumiliki. Huyu ni Mungu mmiliki. Wewe umeambiwa ukamiliki, alafu unamjengea sanamu Mungu mmiliki. Kwa hiyo ule umiliki wako unauwasilisha kwa Kimoshi. What you are supposed to subdue now, you are submitting it to another god. You cannot subdue anything anymore kwa sababu ile nguvu umeisubmit. Hii ilimtokea mtu anaitwa Samson alivyonyolewa nywele. Tunaangalia hadithi ya kunyolewa nywele, sema ni nywele tu. What you were supposed to subdue, alisubmit. Kwa hiyo huyu ni Mungu, tena tu sio kusubdue, ni Mungu mharibifu. Vitu viwili wanasema ni subdued and destroyer. Ni Mungu wa vita na magombano. War and conflict. Alafu anasema huwa alikuwa akitoa violent offerings, sadaka za kuua watoto kwa Mungu anaitwa Kimoshi. In other words, huu ni Mungu ambaye atakusababisha utake kushinda katika maisha kwa gharama yoyote. Yaani utake kufanikiwa kwa gharama yoyote. Kama ni kuua, sawa. Kama ni rushwa, yani kwa gharama yoyote lazima nifanyeje? Aya, huyu Mungu wa mwisho ambaye ametajwa hapa, huyu anaitwa Moleki. Huyu Moleki naye ni mfalme. Huyu ni Mungu anasema ambaye ni wa kujidhabihu. Yaani alipomjengea huyu ndo aligawa kila kitu, kila kitu alichonacho yeye kwa miungu yote. Yaani huyu ndo kama alikuwa anamaliza kazi. Sasa hapa akajidhabihu kwamba kila nilichonacho ni mali ya hii miungu. Costly sacrifice. Maana yake ni nini? Ni kwamba unadhabihu hatima yako ili ufaidike sasa hivi. Sijui kama hiyo inaeleweka. Yaani ile hatima yako unaitoa sadaka. Kama iliyomtokea Esau. Kwamba na njaa sana, nataka mafanikio sasa hivi mwanangu. Yaani sasa hivi nini uzao wa kwanza chukua. Ndio huyu Mungu. Yaani unatoa hatima yako ili sasa hivi ufanikiwe. Ndio maana anasema kwenye Mathayo, itamfaidia nini mtu akipoteza roho yake lakini akapata dunia nzima? How do we sustain alichotupatia Mungu? Tunafanyeje kuweka kile ambacho Mungu ametupatia kidumu? Napomaliza asubuhi ya leo, tumesoma andiko kutoka Mithali ambalo linatuambia linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Mara nyingi sana adui hatamuondoa Mungu kwenye maisha yako. Mara nyingi sana. Yaani huwa tunaanguka polepole. Adui atatambulisha kitu mbadala. Tumeshasikia mfano wa chura, si ndio? Wanasema ukitaka kumuunguza chura unamchemsha kwenye maji baridi ambayo anabadilika taratibu taratibu. By the time anakuwa moto, chura hawezi tena kufanyeje? Kuondoka. Huwezi kumuunguza, ukimtumbukiza chura kwenye maji moto akai. Kwa hiyo shetani akutumbukiza kwenye maji moto, anaanza na maji baridi. Wewe unajua uko sawa. Maji yanaanza kwa vuguvugu, niko sawa. By the time maji yako moto, mwanangu huwezi tena kutoka. Ndio Sulemani alianzia hivi. Vyote alivyovipata vilikuwa ni vitu vyema. Naomba nirudie tena. Pesa ni kitu chema kabisa. Mafanikio ni kitu chema kabisa. Mali ni kitu chema kabisa. Lakini alichokosea yeye ni kuanza sasa kuvisujudia vile vitu ambavyo Mungu amempatia. Ile influence ambayo ilikuja, akaona sasa huyu si ndio mimi? Wale wachezaji basketball wa Marekani kuna neno wanalitumia, sijalipenda sana lakini ni neno vijana wanalitumia.
Mchezaji anayecheza vizuri sana katika mchezo, unakuta amefunga pointi nyingi mara kadhaa, ameenda amefunga pointi 3, pointi 2, amemcross over mtu. Huwa anawakimbilia wenzake, anawaambia I am him. Yaani mimi ndo yule mwamba. Naamini kabisa Sulemani alikuwa akijiangalia vitu alivyofanya, alikuwa anasema I am him. Maana yake ni kwamba vyote ambavyo unaviona katika maisha yangu vinatokana na mimi. Kwa sababu it's intellect. Intellect tunasema si ndio personality yangu, amesema Margaret, personality ya mtu. Si tunasema ndio vitu vyetu vile, si ndio eh? Hivi ndivyo nilivyozaliwa, nimetoa kwa baba yangu na mama yangu. Especially hivi vitu ambavyo viko embedded kwetu ni rahisi kuvibeba na tukafikiri ni sisi tumefanya. Hapana. Unaanza kuabudu kile kipawa Mungu alichokupatia, ile zawadi Mungu aliyokupatia. Sasa unakuta kwa sababu hiyo unakuta unaanza kugawa moyo wako kwa miungu ya kigeni. Neno la Mungu nasema akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Alafu anasema maana pasipo mimi, sema pasipo mimi, huyu ni Yesu, ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ukirudi kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi, lakini tuna vyombo, anasema lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uweza iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Hebu nisomee katika tafsiri ya neno. Anasema hazina hii katika vyombo vya udongo ili adhama, nataka nijue neno adhama kwa Kiswahili linasemaje kwenye tafsiri ya neno. Ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si ya wanadamu. Anachosema Paulo ni kwamba sisi wanadamu ni dhaifu. Sisi wanadamu ni dhaifu na tunamhitaji Mungu kila wakati. Na ukirudi nyuma tulipoanzia, Mungu wakati anamtambulisha Sulemani kwenye uadilifu wa baba yake, alikuwa akimtambulisha katika mtu mdhaifu, lakini tofauti ni kwamba Daudi alikuwa anajua ni chombo cha udongo. Maana yake ni kwamba kama mimi ni chombo cha udongo, ni lazima nikae karibu na mfinyanzi, just in case nikibomoka, ili mfinyanzi anirudishie kuwa nilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo Daudi alikuwa karibu na Mungu, akiharibu anarudi kwa Mungu, anambia Mungu, hapa nimezingua. Mungu anamrudisha. Sulemani hakukaa karibu na Mungu, ndugu yangu, na angalia kosa lake, hajaua. Sulemani hajaua, sijaona ameua mtu yoyote hapa. Tofauti ni kwamba Sulemani aliamua yeye kukaa mbali na Mungu. Hata ukienda kwenye hizi nyumba kawaida za ujenzi zinazojengwa, kuna mafundi ambao pale hawakosekani. Mojawapo ni mafundi hao tunasema mafundi bomba. Pipe ikipasuka wakati wote tunamhitaji fundi bomba, huyu hapo. Anasema sisi ni vyombo vya udongo. Yaani tumeumbwa hivyo ili tumuhitaji Mungu, tukae naye karibu wakati wote. Sisi wote ndugu yangu ni dhaifu. Nimwambie baada ya kwanza, wewe una akili kihivyo. Yaani mimi na wewe wote wawili. Mimi na wewe wote wawili hatuna akili hivyo tunavyofikiri. Nitakuwa mkweli na wewe. Tuna akili kwa sehemu ambayo Mungu ametupatia, lakini hatuna akili ya kushindana na adui wenyewe. Tuna akili ya shule, tuna akili ya kufaulu mitihani, tuna akili ya majenzi, tuna akili ya kufanya vitu vya kidunia vya kimwili. Lakini when it comes to demonic powers, hakuna mtu anaweza akasema anajitegemea mwenyewe. Tunamhitaji Mungu. Swali ni, uko karibu na mfinyanzi? Muulize mwenzako, uko karibu na mfinyanzi? Kwa sababu mwanangu utavunjika tu. Yaani mimi na wewe tutavunjika tu. Sasa imagine uvunjike afu mfinyanzi hayuko naye karibu. Na tuna kiburi cha kutokuomba toba kwa Mungu kwa sababu vitu vya nje vimekaa sawa. Na vitu vya nje vikikaa sawa, hatutaki kuonekana wakosa, hatutaki kuonekana tuko vulnerable, hatutaki kuonekana tunamlilia Mungu, kwa sababu kila kitu cha nje kinaonekana sawa. Na influence yetu imekuwa sana. Na influence inapokuwa, hatupendi kuonekana wanyonge, si ndio wanadamu tuko hivyo? Au nyie hamko hivyo? Influence ikikuwa hutaki kuonekana mnyonge, kwa sababu una influence wanakuonaje? Kwa mfano, tayari washakuona wewe doni, afu unarudi unasema jamani, nahudhuria maombi ya siku 30 kwa sababu namhitaji Mungu. No.
Mara nyingi tunataka tuonekane sisi tuko pale juu kwa sababu ya sisi. That's a very dangerous place to be. It's a very dangerous place to be. Kwamba nikikaa eneo nikasema kabisa hapa nilipo ni kwa sababu ya mimi. Huo ndo mwanzo wa anguko la mwanadamu. Na ile baraka ambayo Mungu alikupatia haitakaa, haitadumu. Hata kama inaonekana, lakini hautaenjoy, hautaifaidi ile baraka, kwa sababu tayari umemreplace Mungu na alichokupatia. Tunapomaliza, nitataja mambo machache ambayo yatakuwezesha kudumu na mafanikio na bado ukampendeza Mungu. Warumi 12 mstari wa pili anasema, wala msifuatishe kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza kwa ukamilifu. Jambo la kwanza, ili nidumu katika mafanikio na bado niweze kumpendeza Mungu, neno la Mungu linasema kwenye Malaki 3:7, anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Jambo la pili nitalisema ni kwamba linda moyo wako, linda ufahamu wako. Unachokiruhusu kuingia katika moyo wako, katika ufahamu wako, kitaathiri mwelekeo wako. Hiyo ni Mithali 4:23. Jambo la tatu, dumu ndani ya uwepo wa Mungu au shikamana na uwepo wa Mungu. Unachokitafakari ndicho utakachokuwa. Kaa katika neno. Ni mambo ambayo tunasema kila Jumapili, lakini it's very light, like mchungaji, kila siku tukae neno. Sasa how do you communicate with God? Unawasiliana vipi na Mungu? Kwa kulisoma neno lake na kwa kumuomba yeye. Kwa hiyo kaa katika uwepo wa Mungu. Jambo la nne, kataa utiifu au kumfuata Mungu 50-50. Yaani usikae kwa Mungu kama nina option ya kumfuata kikamilifu au nina option ya kumfuata nusu nusu. Kama unakaa kwa Mungu, kaa mazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi unapitia kitu gani, haijalishi umemkosea Mungu kiasi gani. Na ndio maana tumepewa mfano wa Daudi. Mungu atuangalie hata siku moja na kuanza kutuaibisha kwamba umezingua balaa usinifate. Hapana. Mungu siku zote ukimuita ataitika. Jambo linalofuata, tarajia Mungu kukutokea tena. Mtarajie tu Mungu akutokee tena. Neno la Mungu linasema Mungu akamtokea Sulemani mara ya pili. Na hata wakati anampa adhabu anasema mimi nimekutokea mara mbili. Kwa hiyo mtarajie Mungu atokee tena katika maisha yako. Kama unamtafuta Mungu, mtarajie Mungu atokee tena na tena na tena na tena katika maisha yako. Jambo linalofuata, hili ni gumu sana sana sana. Tathmini watu wako wa karibu. Audit your people. Tathmini watu wako wakague. Not everyone who celebrates your success belongs in your inner circle. Sio kila mtu anayekushangilia anatakiwa awe mtu wako. Kuna watu wanakushangilia wanataka kuja na miungu ya kigeni. Sio kila anayekushangilia anafagilia ulicho nacho. Kuna watu wanataka kuintroduce foreign objects. Kwa kagua, tathmini watu wako wa karibu. Jambo lingine, fanya toba iwe tabia yako, sio dharura. Yaani toba iwe jambo lako la kila siku. Baba yetu uliye mbinguni, tunafikia sehemu inasema utusamee makosa yetu, si ndio eh? Kwa hiyo fanya toba iwe tabia yako. Let it be your rhythm, kitu ambacho unakifanya mara kwa mara, kwa sababu nimekuambia sisi wote ni dhaifu, including myself. Biblia inaposema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, mimi siko excluded. Moyo wangu momo, kwa sababu mimi nani ni mwanadamu, si ndio?
Haijatajwa moyo wa mshirika alafu mchungaji akaachwa, moyo wa mshirika alafu nabii akaachwa, moyo wa mwanadamu. Kwa kama moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, then sisi wote inabidi toba iwe tabia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho, baraka zako, mali zako, ndoa yako, vyote unavyovimiliki vitoka kwa Mungu, vibakize kwa Mungu. Yaani viache viongozwe na Mungu. Nimekwambia sisi wote hatuna akili kihivyo. Mimi siwezi nikamuongoza Neema mwenyewe. Siwezi. Sijui wewe, lakini sijui kama wewe unaweza ukakaa kazini kwako ukamanage affairs za kazi yako by yourself bila maongozi ya kimungu. Ruhusu baraka zako ziongozwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo sio kuchagua baraka na Mungu. Lengo ni kubaki kuwa connected na Mungu. Kama utasahau kila kitu leo, lengo letu sio kukwambia baraka ni kitu kibaya, mafanikio ni kitu kibaya, pesa ni kitu kibaya. Tumeanza toka mwanzo kukwambia vyote hivyo ni vitu vizuri. Kwa hiyo lengo sio kuchagua nikae na baraka au nikae na Mungu. Hapana. Lengo ni kutaka kuwa connected na Mungu wakati wote. Hilo ndio lengo. Ili uweze kubaki na baraka ya kimungu katika maisha yako, inabidi wewe utamani kuwa karibu na Mungu regardless how successful you are. Kwa sababu Mungu akiwa na wewe atakukagua, atakwambia mwanangu, huyu sio kutembea naye. Huyu hapa anakuangusha sasa hivi, huyu anakuletea Mungu mwingine kwenye maisha yako. Wewe binafsi hauwezi kujua huyu ni Mungu wa kigeni au sio Mungu wa kigeni. Bila Roho wa Mungu hautaweza kujua. Lakini ukiwa na Mungu utajua kabisa hapa ninaingizwa chaka. Na ukishajua unaingiza chaka, unarudi kwa Mungu. Hebu simama kwa miguu yako pale ulipo. Ningependa niombe pamoja na wewe asubuhi ya leo. Solomon alipoteza kitu ambacho kilikuwa cha thamani sana. Na kitu kilichokuwa cha thamani kuliko vyote kwa Suleimani haukuwa ufalme, ulikuwa moyo wake. Ule moyo ambao ulikuwa umejikabidhi kwa Mungu ukajigawa na miungu mingine. Ningependa niombe na wewe ukiwa umefunga macho yako siku ya leo. Nitafurahi sana kuomba na wewe umenyanyua mikono yako juu tukisema maneno haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakataa kupotezwa na adui. Ninakataa kupotezwa na zile baraka ulizonipatia. Ninataka nikuabudu wewe na sio vitu ulivyonipatia. Ninaomba unilinde moyo wangu na miungu ya kigeni. Niwezeshe moyo wangu usigawanyike, bali nikuabudu wewe pekee. Nisiabudu utamaduni wa dunia hii. Nisiamwabudu Mungu mwingine yoyote isipokuwa wewe peke yako. Niwezeshe kudumu katika uwepo wako. Niwezeshe kukutafuta kila siku. Na zaidi ya yote nipe moyo wa toba. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Hebu sema maneno machache kuhusiana na kile ambacho Mungu anasema na wewe mchana wa leo. Baba, ninakuja mbele zako ndani ya moyo wangu nikifahamu kabisa kwamba mimi ni mwanadamu mwenye madhaifu, nikifahamu kabisa kwamba mimi ni chombo cha udongo ambaye siwezi kufunction bila wewe, siwezi kutembea kwa ushindi bila wewe Bwana, siwezi kutembea na kuangusha ngome za adui bila wewe Mfalme. Ninaomba ukaniwezeshe Mungu mwenye nguvu kukugeukia wewe na kudumu kwako, kukutafuta wewe Mfalme na kuishi ndani yako nikiwa na tabia ya toba mbele zako. Baba, ninakushukuru, ninaamini kabisa utaniwezesha, utanipigania na utanikumbusha kila liitwapo leo Bwana.
Kutembea na wewe kwa uaminifu, kutembea na wewe katika toba, kutembea na wewe katika ukaribu. Hata pale Bwana nitakapozidiwa na kuharibu, wewe utanikusanya na kunifinyanga, wewe utanichukua na kunifinyanga. Ni katika jina la Yesu Kristo, niwezeshe kuwa mnyenyekevu Bwana, ili nikutafute wewe kila siku, ili nikusogelee wewe kila siku, ili nikawe karibu na wewe kila siku. Hata nikifanikiwa kwa kiasi gani Bwana, hata nikibarikiwa kwa kiasi gani Bwana, hata Bwana nikiwa na ushawishi duniani kwa kiasi gani Bwana, niwezeshe kubaki katika uwepo wako Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mchana wa leo Bwana, ninaomba baraka zako kwa kila mmoja wetu aliyefika mahali hapa. Baba, ninakuja mbele zako, ninakusihi usituache, usimwache mmoja wetu. Neno ambalo tumelizungumza na tumelisikia, wewe Bwana unafahamu kila mtu na hitaji lake. Roho wako Mtakatifu akahusike ndani ya mioyo yetu, kila mmoja wetu akaondoke na kile ambacho ulitaka akibebe. Na acha yote mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amen,